Ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Kisarawe inaitwa Bandika Bandua. Leo tumepokea wataalamu kutoka Mamlaka ya Mimea na Viuatilifu kutoka kwa Mheshimiwa Profesa Ndunguru kule SUA. Hili lilikuwa ni ombi katika Wizara ya Kilimo baada ya mikutano yangu ile ya kata kwa kata. Nilifika Mwanarumango. Wananchi walilalamikia panya wanakula mazao ambayo inawapelekea hasara. Basi kwa kuwa serikali yetu ni sikivu, tukaongea na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, nimshukuru sana Mheshimiwa Bashe, lakini shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Profesa Ndunguru kutoka chuo cha SUA kule cha kilimo na mimea na viuatilifu. Lakini pili nimpongeze Madam Glory, timu imefika kutoka SUA. Hii ni kazi maalum inaenda kuteketeza panya. Nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kisarawe kwa kusimamia wakuu wa idara wetu ndugu yangu Buberwa na Biseko. Lakini pili nimshukuru Kaimu Das, mambo yanaenda ni moto barabara. Karibuni sana Kisarawe, mjisikie mko huru. Nilimwahakikishia Madam Glory mtakula mihogo na kuku wa kienyeji. Washukuruni sana, msaidie wakulima. Sisi Kisarawe ndio wakulima wakubwa wa mihogo, wakulima wakubwa wa korosho, ufuta, alizeti, mbaazi na njegere. Sasa hatutaki hawa ndege ndege wanyama waanze kukaribia mazao yetu. Karibuni sana Kisarawe, fanyeni kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndani ya wiki moja hawa panya wote wanateketea haraka iwezekanavyo. Na nyinyi wasimamieni vizuri wale wakulima wote wajulishwe wenye changamoto za panya. Mwende shambani kule kwa wananchi, hakikisheni mnafika sehemu husika. Mheshimiwa Rais anataka aone wakulima wanafanya mazao yao na kuuza. Ni mwendo wa utajiri sasa hivi. Tunaona korosho zinauzwa shilingi 3,000, 4,000, haijawahi kutokea. Hii ni awamu ya sita. Ni kazi, ni muda wa utajiri, na watu wakipata pesa njooni mtumie Kisarawe. Huko ndo matajiri wanakula nje ya mji. Karibuni sana Kisarawe.
Ninaomba wenyeji wetu wawajulishe wakulima kwa wingi ili tuweze kudhibiti baa la panya kwa wingi. Tukidhibiti wengi ni rahisi kupunguza kizazi cha panya na hivyo basi kujihakikishia usalama wa chakula, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha usalama wa chakula kwa wananchi.
Mimi natoa rai kwa wakulima wote kutafuta chambo, na chambo iwepo ofisi za kata. Maafisa vilimo wote sasa hivi mtangaze kwenye mikutano ya vijiji kwamba kuna wataalamu tayari wamefika kwa ajili ya kuteketeza panya, ili wakulima wengi wajitokeze na kuleta chambo, na wataalamu wataelekea kwenye mashamba yao kwa ajili ya kuwatega hao panya. Asante.
Na kuna mkulima kijana chipukizi anaitwa Baraka Maneno Sulemani, naye mfikie Baraka lile ombi lako la kwenye mkutano wangu wa Mwanarumango tuliofanya kikao cha wakulima. Mheshimiwa Rais alisema tunasikiliza changamoto za wananchi tunazitatua. Wataalamu wamefika.